Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Na huo ndo mwonekano mpya wa dada Mange Kimambi, maarufu sana kwenye social media, hasa upande wa Instagram. Huenda wengi wameweza au watakuwa wamepata jibu kuhusiana na yeye jinsi alivyokuwa anavaa wigi kwa muda mrefu, au kwa nini anakuwa anavaa wigi muda mrefu na si kuonyesha mwonekano wake halisia kichwani kwake. Na huo unaotazama hapo ndio mwonekano wa mwanadada Mange Kimambi, maarufu sana kwenye social media, Instagram. Sasa alichoweza kukiandika kwenye ukurasa wake akasema hivi: na hii ndio sababu siwezi kuonyesha nywele zangu halisia. Ndio maana navaa muda mwingi wigi, hivyo alivyoweza kusema kwenye kurasa wake au kwenye page yake ya Instagram katika post ambayo ameonyesha hiyo video akiwa ana muonekano huo. Sasa ndio maana nakwambia yeye hawezi kuonekana na nywele zake zile za halisia, ndio maana anavaa wigi. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza sana kwamba kwa nini mwanadada Mange Kimambi anavaa muda mwingi sana wigi, kwa nini haonyeshi nywele zake labda na nini, basi huo ndio muonekano wake umeweza kutazama hapo. Kwangu binafsi mimi, kwa sababu ni mara ya kwanza kumtazama akiwa hivyo, amekuwa mgeni kwangu. Sijui kwako wewe mtazamaji ameonekana vipi. Amekuwa kama mtu mwingine kabisa ambaye hafahamiki au hajulikani, sijui katokea wapi. Mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na jinsi muonekano wake huyu mwanadada ulivyo. Mimi binafsi nimeshindwa kuelewa. Mwanzoni nikajua labda ni mtu mwingine ameweza kuonekana katika amemposti, kumbe ni yeye mwenyewe, na nilivyosoma hiyo comment yake basi ndo zaidi nikaelewa kwamba huyu ndiye mwanadada Mange Kimambi. Toa maoni yako kuhusiana na hii post aliyoweza kuonyesha hapo, na muonekano wake wa zamani ambao tumemzoea kwenye nywele ndefu maarufu kama wigi, na sasa hivi jinsi alivyo. Aendelee kuvaa wigi au abaki kuvaa hivi hivi? Mtazamaji, toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsadat, na nikukumbushe tu pia kwamba kupitia hapa utapata vitu vingi vya burudani na vingi sana, utafurahi, utacheka na utaenjoy. Usisahau kusubscribe na kucomment chochote unachohisi, lakini pia tazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma kwa sababu zitakufunza mengi sana. Asante, bye bye.